Mtazamaji wa Timamu TV, niite Pablo Mlatini kama kawa kama dawa, ni mwendelezo wa exclusive interview. Niko na mwanadada anayefahamika kwa jina la Aisha Buheti, ni mwigizaji kutoka kiwanda cha Bongo Movie, vile vile ni mjasiriamali. Unataka kujua anafanya biashara gani? Twenzetu na mimi. Mwanadada, mambo?
Poa dia, mzima mpenzi.
Mzima? Naona ndoa imependa.
Ndoa yangu ina miaka 13.
Yaani ndio kila siku unazidi
Sema uzazi umenipenda.
uzazi. Kwa sasa hivi una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Changamoto inakukabili vipi ukiwa kama mwigizaji na huku kama mama watoto wawili? Unajigawa vipi?
Yaani hapo na kazi tatu: biashara, uigizaji, mama, familia, si ndio? Kiukweli kuna wakati lazima kimoja nikionee, nikinyime time, lakini najitahidi sana kugawa muda. Kwa mfano, asubuhi naamka saa 1, natakiwa niwe nimeenda sokoni. Nikitoka sokoni direct jikoni napika, ikifika saa 8 saa 9 naondoka naenda kwenye saluni. Nikifika kwenye saluni nakaa mpaka usiku, nakuja kukaa na mtoto wangu. Mtoto wangu anakesha. By saa 9 analala. Kwa hiyo yani kila mtu anajaribu kumgea time kidogo kidogo. Yeah.
Umekuwa mtu maarufu kwenye game nzima ya Bongo Movie na Tanzania kwa ujumla. Umekuwa ni mke wa mtu, na ufanyaji wa biashara una changamoto gani? Inawezekana kuna wale ambao hawaji kwa nia ya biashara, kuna watu ambao wanakuja kwenye nia ya biashara. Hii changamoto kwenye ndoa yako inakuwaje?
Kiukweli wangu yani hivi anaanza kusumbua. Hataki kukuelewa, saa ingine unakuta mteja anakuja mwanaume anakuambia anataka tuongee, mimi nakaribia kuoa. Sawa, akija anakaa tu nje kwenye gari, inabidi nitoke na daftari na kalamu tuwe tunajadiliana kwa sababu inakuwa ofisi imeshafunga. Mume wangu akija akinikuta nje kama vile anaanza matatizo tena ndani huko tena tafrani, lakini ukijaribu kumuelewa kukuelewa na kuelewa, akiamua kukuchunia tena ndio mnuno huo. Kwa hiyo changamoto yani ni nyingi, yani acha tu, lakini nikwambie kila penye changamoto mafanikio yako karibu. Yeah.
Kwa hiyo kwa muono wako kwamba mafanikio yako karibu sana na wewe.
Sana, na yeye mwenyewe atakuja kuwa shahidi wangu. Yaani mimi atakuja kushuhudia utajiri wangu, hataamini. Nataka ni improve kwamba mimi nafanya kazi si mengine.
Turudi kwenye upande mzima wa kiwanda cha Bongo Movie ambacho kimekutambulisha kwa Watanzania. Sasa hivi kidogo umekuwa mtu ambaye hawakuoni watu, wanajaribu kuuliza mwanadada Aisha anafanya nini kwa sasa hivi kwenye movie tena tumuone.
Mimi siko sana kwenye movie, nimebase sana kwenye tamthilia na series mbili ambazo nafanya, na uzuri zote tushazikamilisha. Nini wanaita nini, season ya kwanza. Tushamaliza season ya kwanza ya hawa huku wa Kenya, season ya kwanza tayari, ya hapa Bongo season ya kwanza tayari. Kwa hiyo napiga huku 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 huku. Napenda hela.
Ugumu wa kufanya kazi na madirector, tuzungumzie watu wa production ambao sio wa Tanzania, unakuwa uko wapi au kuna urahisi?
Hakuna ugumu, ni mteremko, kwa sababu wale watu wana principle. Yaani wanaheshimu kazi, wale watu sijawahi ona. Ya tofauti na huku kwetu tuanze kubembelezana, unafika location watu baadaye kuanza kushuti, mara unaambiwa sijui hiki hamna, huyu hajaja, mnaanza kusubiriana. Lakini wale pale saa 3 muwe set, wote set. Ataanza huyu, akimaliza sini ya huyu, ya huyu iandaliwe, badilisha, fanya hivi. Kwa hiyo mnajikuta mnafanya kazi mpaka una enjoy mwenyewe.
Turudi kwenye upande mwingine, tunamzungumzia sasa Alikiba ambaye ni mshikaji wako sana. Ameingia kwenye soka. Unahisi Alikiba ataendelea ku maintain yule yule kwenye mziki au kuingia kwenye soka atashuka kwa namna yoyote?
We hapo nikikuuliza kwa akili yako unaamini kabisa Alikiba anaingia kwenye soka, yani kucheza, yani kulisa kabisa lile?
Tumeona kwa sababu na kusajiliwa kasajiliwa
Ana akili sana yule mtu, trust me. Yani anajua gani ya kucheza na pesa. Yule nahisi kuna kitu anatafuta. Yeah, kuna kitu anatafuta au kuna tension fulani anaitaka. Yani nikwambie yule mtu yuko kwa ajili ya hela. Hawezi kufanya kile kitu akijua kwamba hakitakuwa na manufaa kwake. Target yake ni pesa. You never know, kafanya vile kwa ajili ya kujiongezea, yani sijui pesa zaidi.
mashabiki au pesa.
Unajua ana management nzuri naweza nikasema. Yeah. Kwa hiyo kwa kila kitu anachofanya mimi naona kiko sawa, kwa sababu hajiamulii tu yeye. Kuna management, kuna familia, kuna mkewe, mama yake, wadogo zake na sisi mashabiki. Kwa hiyo
Umekuwa ukionekana mtu ambaye kwenye shughuli ya Zabibu umekuwa mtu ambaye umejitoa kwenye kipaumbele. Labda Shughuli zote.
zabibu tu Zote.
Labda kuna wale wasichana ambao hawajaolewa na wanatamani kuingia kwenye ndoa, unahisi wanakosea wapi au una kipi cha kuambia ili na wao wapate wenza wao?
Kila jambo huenda na riziki. Riziki yao ikifika wala hakuna kutumia nguvu tena. Ya, Mungu anampa amtakaye na kwa wakati anaotaka yeye. Sema sisi binadamu tumezoea nini kuforce kwamba lazima iwe mimi. At this time nataka na mimi. No. Hebu wewe jiulize duniani tuko watu wangapi? Mungu huyu tuna foleni ya watu wangapi ambao tunamwomba Mungu atufanikishie? Sasa mpaka ije kufikia wewe jiulize, kuna wenzako wa mwanzo kabisa nao wanatakiwa wapewe. Kwa hiyo muhimu ni subira na uvumilivu na kuamini tu kwamba one day yes. Yeah.
Kumekuwa na hawa mastaa, tumeshuhudia ndoa zao mara nyingi huwaga hazidumu. Unahisi kwa nini mastaa ndoa zao hazidumu?
Nahisi ni mfumo ambao wenyewe wamejichagulia kuishi, kwa sababu mtu unamkuta ni mke wa mtu lakini habehave kama mke wa mtu. Yaani sijui ni uzungu mwingi au mitandao imetutawala kiasi kwamba unasahau majukumu yako. Yeah, kwa hiyo mimi naweza nikasema nahisi pia na makubaliano yao wenyewe humo ndani walioamua kuishi. Kama utamruhusu mkeo aishi anavyotaka yeye na sio unavyotaka wewe, obviously lazima tu atapotea.
Mimi niseme shukrani kwa muda wako.
Asante sana dia.